Tafadhali bonyeza alama ya subscribe iliyopo chini ya video yako, kisha bonyeza alama ya kengele itakayotokea. Asante sana. Yes, bwana Diamond Platnumz ameweza kumwomba bibie Zari the Boss Lady pamoja na watoto wake ikiwezekana waweze kufika nchini Tanzania haraka iwezekanavyo, kwa sababu tayari tulikwisha kuona birthday ambayo aliweza kuifanya Tiffah akiwa nchini Afrika ya Kusini, lakini pia vile vile tunatambua mtu mzima Diamond Platnumz, nguri wa muziki wa Bongo Flava, tayari alikuwa amekwisha muahidi binti yake kwamba lazima aweze kufanya birthday party nyingine huku nchini Tanzania, na jambo hilo lilikuwa limekubaliwa na watu wote, kwa maana ya upande wa Zari mwenyewe na upande wa binti yake Tiffah. Kwa hivyo naweza nikasema ni jambo ambalo Simba ameendelea kuonesha upendo wa hali ya juu, na inasemekana muda wowote kuanzia sasa Zari pamoja na familia yake watatua nchini Tanzania. Kama ambavyo tunatambua watu hao wakitua nchini basi wanakuwa wanapewa airtime ya kutosha, na ni jambo ambalo siku zote wamekuwa watu wanajiuliza hivi ni kwa nini Zari amekuwa akipewa time ya kutosha tofauti na vile wengine ambavyo wamekuwa wakifanya. Kiukweli mimi naweza nikasema jambo hili ni jambo zito, lakini pia vile vile inasemekana kwamba mahusiano ya watu hao pia huenda yakawa yanaendelea kupamba moto siku hadi siku, na ni jambo ambalo limeendelea kuwashangaza watu wengi zaidi. Mimi kwa upande wangu naweza nikasema Diamond Platnumz, nguli wa muziki wa Bongo Flava, aliweza kuzua mijadala katika vichwa mbalimbali vya habari pale ambapo aliweza kuchelewa hata kuweza kumuishi mtoto wake mwingine kutoka kwa Hamisa Mobetto kwa maana Dailani, na kusema mbona amekuwa mbaguzi kiasi hicho. Lakini kumekuwa na maneno mengi na fukutufukutu za chini, wengi wakidai kwamba huenda labda Bi Sandra ndiye ambaye amekuwa chanzo kikubwa, ikizingatiwa kwamba jambo hili Bi Sandra kwa Tiffah aliweza kulifanya haraka na hata kwa Nillan amekuwa akifanya hivyo haraka iwezekanavyo. Mimi kiukweli naweza nikasema jambo hili ni zito na ni jambo ambalo linatakiwa watu tuweze kuiachia familia, kwa sababu wao ndo wanaojua ukweli wa kila kitu. Mimi kiupande mwingine naweza nikasema pia vile vile ujio wa Zari pamoja na familia yake nchini Tanzania, kuna mambo mengi na makubwa ambayo tumekwisha elezwa kwamba yatakuja kuelezwa hapa hapa baada ya watu hao kuweza kufika. Kiukweli naweza nikasema mashabiki wamekuwa na kiu ya kutaka kujua, au ndo kwanza wanataka kuja kutambulisha mahusiano yao ambayo yamefichika kwa muda mrefu. Comments za wadau zimekuwa nyingi, lakini pia vile vile unayo nafasi kubwa zaidi ya kuweza kudrop comment yako sehemu ya comment section. Lakini kwa ambaye bado hujawa mwanafamilia wa Matukio Online TV, unaweza kufanya hivyo kwa kubonyeza button iliyopo chini ya video yako inayosomeka subscribe, na baada ya hapo kuna kengele itatokea na utabonyeza mara moja, utakometisha kinoma na umebaki nasi Matukio Online TV. Asante sana.